إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نحمده سبحانه وتعالى الرحيم الودود الذي جعل المحبة أساس العلاقات وربط بها كمال الإيمان. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله إمام المتقين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. عباد الله، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, anastahiki kushukuriwa, kuhimidiwa, kutukuzwa. Sala na amani zimwende mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waja wa Allah, tunashuhudia kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah, mwenye huruma, mwenye mapenzi, na Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mtume wake. Maneno ya kweli ni ya Allah, na njia ya kufata ni njia aliyotufunza mtume wetu. Mambo mabaya ni ya kujianzia, kila cha kujianzia ni uzushi, kila uzushi ni upotevu, na kila upotevu ni motoni. Ndugu zangu Waislamu, i'lamu anna min a'zami ma fuqida fi zamanina almahabbatu as-sadiqatu. Jueni waja wa Allah ya kwamba hakika kitu ambacho kimeshapotea na kuzimika kabisa wakati wetu huyu ni mapenzi ya kweli. Waja wa Allah, fa inna almahabbata fi lislami laysat kalimatan tuqal wala shi'aran yurfa. Mapenzi ndani ya Uislamu Sio maneno tu ya kusema, wala sio alama inayojulikana, bali almahabbatu ibadatun yutaqarrabu biha ila Allah, mapenzi ni ibada ambayo mtu anajikurubisha nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa aina zake zote. Mapenzi ni ibada ambayo binadamu mja anajikurubisha nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waja wa Allah, fa innal mahabbata tajma'u alqulub, hakika mapenzi ndiyo yanakusanya nyoyo na yanatengeneza nafsi na yanaandaa familia na pia yanaipa uhai mujtamaa. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala ameweka mapenzi kwenye daraja tofauti, akaweka mapenzi ndani ya nyoyo za binadamu za kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, akayaweka mapenzi ndani ya nyoyo ya binadamu ya kumpenda Allah. Akasema Allah ndani ya Qur'ani, walladhina amanu ashaddu hubban lillah, na wale waliomwamini Allah wana mapenzi makubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akaweka mapenzi baina ya jinsia mbili, mwanamke na mwanaume. Allah akasema, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akaweka baina yenu mapenzi na huruma. Allah subhanahu wa ta'ala akaweka mapenzi baina ya watu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, tahabu, pendananeni waja wa Allah. Bila ya shaka haya mapenzi ambayo Allah aliyapa kitengo kizima ndani ya nafsi yana maana makubwa, yana maana kubwa, kwa kuwa waja wa Allah, endapo mtu atakosa mapenzi ndani ya nafsi yake, atapoteza tabia nyingi zilizokuwa sawa na atakuwa na tabia nyingi zilizokuwa chafu. Ikiwa hautokuwa na mapenzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa na tabia nyingi chafu za kumwasi Allah. Ikiwa hautokuwa na mapenzi ndani ya nafsi yako dhidi ya ndugu zako mnaoishi nao, utakuwa na roho mbaya na chuki na uchonganishi na utaharibu mujtamaa. Ikiwa hautokuwa na mapenzi na mwenzi wako ambaye mtakuwa naye kama vile mke wako ama mme wako, basi kutakuwa ni magomvi na makelele na familia haitoongoka. Waja wa Allah, katika khutba ya leo tutazungumza kipengele kimoja katika vipengele vya mapenzi, nayo ni mapenzi ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, famahabbatullah hiya aslu kullu mahabbatin, hakika kumpenda Allah ndiyo asili ya mapenzi yote. Lianna idha sahha min Allahi alwudd falkullu hayyinun, mapenzi yako kwa Allah yakiwa sawa, mengine yote yanakuwa ni mepesi. Waja wa Allah, ikiwa utampenda Allah, bila ya shaka utapenda kila kile ambacho Allah anakipenda na utachukia kile kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anakichukia. Famahabbatullah ibadallah laysat da'wa billisani, Kumpenda Allah sio kusema tu kwamba mimi nampenda Allah, bal haqiqatun tadhharu fi suluki wal amal, lakini ni jambo la uhakika linalojulikana kwa tabia yako na matendo yako. Ikiwa kwamba matendo yako yatakuwa kinyume na yale anayoyataka Allah, ikiwa kwamba njia yako itakuwa kinyume na ile aliyotufunza mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, basi wewe haujampenda Allah. Anasema Allah ndani ya Qur'ani, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah, sema ikiwa kwamba mnampenda Allah nifateni, Allah atakupendeni. Ndugu zangu Waislamu, fa inna min alamati mahabbatillah almuhafadhatu ala salah. Waja wa Allah, hakika katika alama za kumwonesha mja kama anampenda Allah ni kuhifadhi kwake swala zake, ni kuswali kwa muda jamaa msikitini mwanaume, ni kusali kwa muda mwanamke nyumbani. Hii ni alama ya kuonesha kwamba huyu anampenda Allah. Aliktharu min adhikri, kuzidisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka wapenzi wanatajana, wapenzi wanakumbukana. Utapendaje mtu ambaye haumkumbuki wala haumtaji? Kama haya ni kwa binadamu, kwa Allah ni mfano uliotakasika. Kama unampenda mtaje Allah, kama unampenda mkumbuke Allah. Hii ni alama inaonyesha kwamba wewe unampenda Allah. Hubbul Quran wa tilawatahu, hubbul Qurani wa tilawatihi, kupenda Qurani na kupenda kuisoma. Hii ni alama ya kuonesha kwamba unampenda Allah. Ni siku ngapi zimepita, mja wa Allah, haujayasoma maneno ya Allah? Ni mapenzi gani ambayo utakuwa kweli unayadai kwa Allah, hali ya kwamba wewe na maneno yake ni mashariki na magharibi? Ni wangapi tunafahamu akiona message na maneno ya mpenzi wake anayarudilia na kuyarudilia na yakivutikana anasikitika. Ni wewe leo uko wapi na maneno ya Allah? Qur'ani kitabu cha Allah, hata kujua mwanzo ni wapi haujui na mwisho. Mja wa Allah, alama zinazoonyesha kwamba unampenda Allah, at-taubatu as-sari'atu inda dhambi, kutubu moja kwa moja unapomaliza kufanya dhambi. Pia katika alama inaonyesha kwamba unampenda Allah, mahabbatu salihina, kuwapenda waja wema. Ikiwa kwamba unampenda Allah, lazima wapende na wapenzi wake. Lakini pale ambapo unadai kuwa unampenda Allah na unawapenda maadui wake, fadhiddani la yajtamiani, mambo mawili hayawezi yakaikaa fasi moja. Hawezi ukadai kwamba unampenda Allah na hali ya kwamba waliokuwa karibu yako, vipenzi wako, washauri wako, waliokuwa na sehemu kubwa ndani ya nafsi yako ni wale wanaomchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama taqarraba ilayya abdi, katika hadithi aliyopokea kutoka kwa Mola wake anasema Allah ya kwamba na mja wangu hajikurubishi kwangu zaidi kwa jambo ambalo ninalolipenda sana kama vile anavyojikurubisha kwangu kwa kutekeleza mambo yaliyokuwa ya faradhi. Allah anakupenda pale ambapo unapopenda kutekeleza ibada, utapata mapenzi Ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna ahabba al-a'mali ila Allah hiya al-faraid, hakika matendo anayoyapenda Allah sana, matendo anayoyapenda Allah sana ni ibada za faradhi, kisha za sunna, mpaka pale utakapofikia sehemu ya Allah kukupenda. Mja wa Allah, unazitumia fursa ngapi na mbinu ngapi za kumfanya yule unayempenda akupende? Unapoteza mali kiasi gani ili mradi ule unayetaka akupende akupende? Kwa Allah umefanya juhudi gani ili afikie kukupenda? Ndugu zangu Waislamu, faman ahabba Allah, anayempenda Allah, hadat alaihi dunya, anaipuudhia dunia, waladhat lahu taa, na anapenda ibada, wastauhash min almasiya, na anajiepusha kutokana na maasi, watmaanna qalbahu fil bala, na akipata mtihani wowote huwa anasubiri. Huyu ndiye anayempenda Allah jalla thanauhu. Ibadallah, idha aradna mahabbata Allahi haqqan, kama tunapenda mapenzi ya Allah ya kweli, tutizame kwenye maisha yetu. Je, tunazikatimisha amri za Allah mbele ya matamanivu yetu? Ukisikia Allah akasema, akili yako moja kwa moja inapelekea kwenye kujisalimisha ama kwenye kuwaza njia mbadala. Jifikirie hayo katika maisha yako. Allah, ukisikia amri kutoka kwake ina uzito gani kwenye moyo wako? Je, unaiacha dhambi hata ikiwa dogo kwa kujua kwamba Allah hapendi? Je, unamkumbuka Allah ukiwa na raha kabla haujapata shida? Je, uko na Allah kwenye hali zote? Je, unamtanguliza Allah mbele ya chochote kile? Hauko tayari kumwasi Allah kwa ajili ya mpenzi wako? Je, hauko tayari kumwasi Allah kwa ajili ya familia yako? Je, hauko tayari kumwasi Allah kwa ajili ya watoto wako? Je, hauko tayari kumwasi Allah kwa ajili ya cheo chako? Je, hauko tayari kumwasi Allah kwa ajili ya kazi yako? Endapo utakuwa tayari kuto kumwasi Allah kwa ajili ya kila kitu, hapa utakuwa umethibitisha mapenzi ya Allah ndani ya nafsi yako, na hapa utakuwa umethibitisha imani ya kweli. Anasema Allah, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, thalathun thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman, mtu akiwa na mambo matatu huyu atakuwa amepata ladha ya imani. Katika hayo mambo matatu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, an yakuna Allaha wa rasulahu ahabba ilayhi mimma siwahuma, awe Allah na mtume wake ni vipenzi kwake kuliko wengine wote. Umweke Allah mbele, umweke mtume mbele, hata mbele ya nafsi yako, hata mbele ya wazazi wako, hata mbele ya mke wako ama mme wako. Awe Allah mbele kwenye mapenzi, awe mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mbele kwenye mapenzi. Naam, ndugu zangu Waislamu, bila shaka mapenzi ni makubwa.
Kwa Allah na kwa Mtume kabla mapenzi yote. Barira, moja miongoni mwa sahabiyati aljalila. Barira ni moja katika masahaba wa kike watukufu ambaye alikuwa na mme wake na wote wawili walikuwa ni watumwa, na mme wake alikuwa anampenda sana, alikuwa anampenda kiasi kikubwa, kiasi ambacho hawezi akalala hajamuona mke wake, kiasi ambapo akikasirika hufurahi akiona sura ya mke wake. Mme wa Barira alikuwa hana mpenzi zaidi ya mke wake. Allah subhanahu wa ta'ala akamzawadia Barira uhuru. Barira akawa huru, na kuwa kwake huru akaachana na mme wake. Mme wake akaendelea kumpenda, lakini Barira alikuwa hampendi mume wake, akawa hampendi kabisa mme wake. Mme wa Barira akawa anazunguka sokoni, popote pale ambapo Barira amepita, anapita nyuma yake, anambembeleza, anamwambia, mke wangu, rudi uwe mke wangu, nakupenda mke wangu, sitaki tuachane. Anambembeleza Barira. Waja wa Allah, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na Abbasi, anaiona hali hiyo, anasema mbona hali imekuwa ngumu. Akaja mme wake na Barira kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, nampenda Barira, nisemee kwake akubali kubaki kuwa mke wangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaenda kwa Barira akamwambia, Barira, nakuja kumsemea mme wako arudi kuwa mme kwako. Barira akamuuliza swali nzito, waja wa Allah, na hivi ndivyo apaswa Muislamu awe, ampende Mtume zaidi ya kila kitu, hata zaidi ya matamanivu yake. Barira alikuwa hampendi huyu mwanaume, akamuuliza Rasulullah, umekuja kumsemea ama umekuja kuniamrisha? Mtume akamwambia, nimekuja kumsemea. Barira akasema, kama sio kuniamrisha ni kumsemea, mimi simpendi, lakini kama ingelikuwa amri ningelimpenda kwa kupenda kufata amri zako. Hivyo ndivyo Muislamu anapaswa kuwa, jambo ambalo halipendi ndani ya nafsi yake, kama ni Allah ndiye kaamrisha, lipende. Kwa kuwa Muislamu yapaswa kuwa na mapenzi makubwa kwa Allah na kwa Mtume zaidi ya kila kitu, hata nafsi yake. Waja wa Allah, nini inayokuza mapenzi ya Allah ndani ya nafsi ya binadamu? As-sidq, ukweli. Kuwa mkweli na Allah, kuwa mkweli na wapenzi wa Allah, kuwa mkweli na unaoishi nao, kuwa na sura moja, onekana kwenye hali moja. Hapana kutaka kuonekana pazuri kote, utadanganya kumoja. Kuwa mkweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na uwe mkweli kwa waja wa Allah. Kuwa mwema, kuwa mwema. Bila shaka ukiwa mwema utafikia mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa ukiwa mwema utafanya ibada kama vile unamwona Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa mwema, ikiwa kwamba haumuoni Allah, utafanya ibada kwa kujua kwamba Allah ananiona. Atawadhu, kuwa mnyenyekevu, jishushe. Bila shaka binadamu kweli tuko tofauti, kuna aliye juu na aliye chini, lakini uliye juu kama haujapinda na kunyoosha mkono hautomwona aliyekuwa chini. Kuna matajiri na kuna maskini, lakini kama haujateremka Maskini ukawapa pesa zako, hautokuwa na msaada wowote wa wewe kuwa tajiri. Atawadhu, kujishusha. Bila shaka atakayejishusha kwa ajili ya Allah, rafa'ahu Allah, Allah atamwinua. Alafu, msamaha, msamaha. Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe na anasamehe na anasamehe, bila ya shaka anapenda wanaosamehe. Muislamu, ukitaka ufike kwenye mapenzi ya Allah, usikuze matatizo, yasamehe, yavunje. Bila ya shaka Allah ana mazito yetu, lakini ameyavunja, ndio maana tunaruzukiwa. Waja wa Allah, Allah anasema inna Allaha yuhibbul muhsinin, Allah anawapenda wafanya wema. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabina, Allah anawapenda wenye kurejea kwake. Inna Allaha yuhibbu almuttaqina, Allah anawapenda waja wenye kumwogopa. Ndugu zangu Waislamu, ma ahwajuna alyawm ila qulubin ta'allaqat billah. Tizameni haja kubwa ambayo tuko nayo leo ya nyoyo zinazomtegemea na kumpenda Allah. Tunazihitaji, zimekosekana, jamii imeharibika, nyoyo zimekuwa ngumu, dhambi imeonekana ya kawaida. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa kwamba tutajiuliza ndani ya nafsi yetu swali ni moja tu ambalo tukijiuliza mara kwa mara, bila shaka nafsi zitalia, hal yuhibbuna Allah? Tuachane habari za sisi kumpenda kwanza Allah. Je, Allah anatupenda? Hal yuhibbuna Allah? Je, Allah anatupenda? Nahnu nukhti, naqsur, nasi thumma nansa, walakin Allah la yansa. Tunafanya makosa, tuna mapungufu katika ibada, tunafanya madhambi, na yote tukiyafanya nansa, tunasahau, na Allah hasahau, hasahau. Kama unajua ndani ya nafsi yako kwamba Allah hasahau haya unayoyafanya ya kumpinga, haya unayoyafanya ya kumuasi, haya tunayoishi ndani yake ya kumkasirikisha, hal yuhibbuna Allah? Je, Allah anatupenda? Waja wa Allah, mangapi tunayafanya mazito, lakini waja wa Allah, tulizeni nafsi zenu. Bila shaka lau lam yakunillah yuhibbuna hal yasturuna, ikiwa kwamba Allah angelikuwa hatupendi, angelikuwa anatustiri. Mimi na wewe tunayajua tunayoyafanya kwa siri, na Allah anatuona tunapoyafanya. Tunayajua tunayoyafanya pale ambapo hatutaki tuonane, lakini Allah anatuona. Unajua Muislamu, unamjua upungufu wako kwa Allah, lakini Allah anakuona na anakustiri. Endapo mja wa Allah utajifikiria hayo, hauswali, maneno magumu, na wakati mwingine hata yale ambayo yana ulazima kwako unayapinga. Yani unamwambia Allah, haya ambayo unaniambia siyataki.
Na unajua kwamba unakosea, na unajua kwamba Allah anajua kama unakosea. Mangapi mja wa Allah? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anayaonesha mapenzi kwetu na upungufu wetu na maasi zetu na madhambi yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, sema enyi waja wangu ambao mmeshafanya madhambi mengi, enyi waja wangu ambao mmeshaniacha mbali, la taqnatu min rahmatillah, msivunjiki moyo kwenye huruma wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuhurumia na anatupenda. Hakuna mapenzi mazuri kama kumpenda anayekupenda, na hakuna mapenzi yanayosumbua kama kumpenda asiyekupenda. Allah anatupenda waja wa Allah. Utaipata raha ukimpenda Allah, utaipata furaha ukimpenda Allah, utaupata utulivu ukimpenda Allah, kwa kuwa yeye mwanzo anatupenda. Waja wa Allah, tujifikirie jambo limoja, endapo itafikia hali matendo tunayoyafanya kwa siri yatangazwe hadharani, utafikia kwenye moyo kiasi gani utakuma? Yale unayoyafanya kwa siri yatangazwe hadharani, kila mtu ayaone yale maasi yako, utaona aibu, utashindwa kutoka ndani, utashindwa kutembea. Wakati mwingine utajenga hata chuki kwa wale walioyatangaza. Allah anayastiri ya kwako, Allah anastiri ya kwangu, na pamoja na hayo anaturuzuku, anatupa pumzi, anatupa nguvu, anatupa mali. Kwa Kiswahili chepesi, anatuhonga. Hatumpendi kwa hayo yote. Ndugu zangu Waislamu, kama Allah asingekuwa anatupenda mapenzi yasiyokuwa na mfano, alkana yaruzukuna wa nahnu nasihi, angelituruzuku na sisi tuna muasi. Wangapi riziki yao haipunguki, inaongezeka, na uzinifu ni alama yao. Wangapi maisha yao hayaishi kuboreka, na wizi ndiyo kazi yao. Wangapi mambo yao hayaishi kuongoka, na uongo ndiyo maisha yao. Allah anatupenda, anakupenda, anakupa, anakupa na anakupa, ili mradi umrejeshe basi mapenzi tu kwa kupata amri zake. Waja wa Allah, eleweni ya kwamba mapenzi ya Allah kwetu hayana mfano, na kama ingestahiki mtu kutafuta atakayempenda, basi kumpenda Allah inatosha, kwa kuwa hakuna utakayempata atakayekupenda kama vile Allah anavyokupenda. Kama kuna yule ambaye utapoteza wakati kwenda kwake kwa kumaliza michana na usiku, kwa kumaliza dakika na sekunde, kwa kumaliza pesa na nguvu, ili mradi tu uhakikishe mapenzi yako kwake, ni Allah. Waja wa Allah, leo mnatoka asubuhi nyumbani, unatumika masaa 8 kwa siku, ili mradi umfurahishe mke uliyemwoa ndani, ambaye labda kwa wengine ni mke yuko ndani kaolewa, lakini hana mapenzi na wewe, na mwingine labda ni mke yuko ndani, lakini mapenzi yake sio kama ya Allah. Mja wa Allah, Muda huyu na nguvu hizi na pesa hizi unazimaliza kwa ule mwanamke, kwa kuwa unataka akupende kama unavyompenda. Kwa nini kwa Allah haumalizi haya na yeye ndiye anayekupenda mapenzi yasiyokuwa na mfano? Mapenzi ya stara, sio mapenzi ya kibinadamu ambayo mwenzako anaweza kukupenda na hayo mapenzi yanaanza kukudhalilisha. Mapenzi ya manufaa, sio mapenzi ya kibinadamu ambayo yatakusumbua roho, kukuuma na stresi na nini na mengineo mengi, wivu na mengineo. Allah anakupenda mapenzi ya raha kwenye uhakika wa raha. Kwa nini usitumii muda wako, mali yako, nguvu yako ili umkonvekre Allah kwamba na wewe unampenda? Walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Aqulu ma tasma'un wallahu a'lam. Alhamdulillah wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, hasatan katika wakati ambao tuko nao, wakati wa mwezi wa Shaaban ambao ndani yake matendo yanapanda kwa Allah. Tengeneza mawasiliano yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwambie Allah, laitaka tahluwa alhayatu mariratun wa laitaka tarda wal anamu ghidabun wa laita alladhi bainaka wa laita alladhi baini wa bainaka amirun wa baini wa baina alalamina kharabu. Mwambie Allah, bora niishi na wewe vizuri hata kama maisha yatakuwa magumu. Mwambie Allah, bora Allah uniidhie hata kama binadamu watanichukia. Mwambie Allah, bora mawasiliano yangu mimi na wewe yawe sawa, yengine yote yavunjike. Mwambie hivyo Allah. Bila shaka mja wa Allah, kam qulta tarji' thumma tarji' lilhawa wa ta'udu tabki khaifan mutawassila. Ni mara ngapi unasema mimi narudia sasa hivi natubu, unasema natubu, naacha, naanza kuswali. Ni mara ngapi unasema jamaa itaniona msikitini? Ni mara ngapi unasema sitopita tena mbele ya msikiti wakati wa swala? Ni mara ngapi unasema swala za jamaa hazitoniacha? Ni mara ngapi? Thumma tarjia lilhawa, kisha kuliko kurejea kwenye haki unarudilia yale yale uliyokuwa unamwasi Allah. Ndugu zangu Waislamu, lau tarada almuhibbu bidhanbihi, lau turida almuhibbu bidhanbihi ma ada abdun nahu babaka aqbila. Ya Rabbi, ikiwa kwamba ingelikuwa kila mwenye anataka kurudi kwa Allah akiwa na dhambi hatofunguliwa, basi hakuna yote angelienda kwenye mlango wa Allah. Mwambie Allah, atuhibuni wa ana almuqsiru daiman, unanipenda Allah na mimi ni mwenye upungufu. Atuhibuni wa ana alladhi ma akmala, unanipenda Allah na sijawahi kuwa mkamilifu. In kana hubbuka yushtara biibadatin fafaqiru qalbi la yamliku al-amala, ikiwa kwamba mapenzi yako Allah yananunuliwa kwa ibada, basi moyo wangu ni fakiri, hauna matendo ya kukufikishia ili uweze kunipenda. Fa in radita fa kullu shay'in hayyinun, ikiwa kwamba utaridhia Bila shaka mambo yangu mengine yatakuwa mepesi. Wa idha ghadibta fa kullu shay'in zalala, na ikiwa kwamba utakasirika Allah, mambo yote kwangu yatakuwa yameharibika. Waja wa Allah, mapenzi ya Allah ni ufunguo wa maisha, mapenzi ya Allah ni wepesi wa kazi, mapenzi ya Allah ni utajiri, mapenzi ya Allah ni suluhu ya mujtama, mapenzi ya Allah ni nuru ya Uislamu, mapenzi ya Allah ni kila kitu na hakuna kitu mfano wake. Mpendeni Allah, ukweli wa kumpenda, msogeleeni Allah kwa kutekeleza ibada, muyapate mapenzi ya kweli yenye raha ambayo nyuma yake hamna shida. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suma. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa unthana. Allahumma man ahyaytahu minna fahayyihi ala al-islam wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu ala al-iman. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.